Lengo la michezo ya leo ni kwa ajili ya kufanya maandalizi ya ziara ya kwenda wilaya ya Ukerewe kwa ajili ya michezo ya watumishi kutoka wilaya ya Serengeti na watumishi wa wilaya ya Ukerewe. Bonanza la leo kwa kweli limeenda vizuri, watumishi wamefanya mazoezi na wameonyesha kiwango chao, na tunaamini tukifika Ukerewe tutapata ushindi. Wanamichezo wote na waasa kuendelea kuzingatia mazoezi, wao wanafanya mazoezi kila wakati ili tunapofika Ukerewe tupate ushindi. Lakini pia ni maandalizi ya michezo ya Shimisemita ambao wanaenda kucheza mkoani Tanga.
Watumishi wanakaa sehemu mbalimbali. Kwa mfano tunapozungumzia katika wilaya yetu ya Serengeti, kuna upande wa kata au kata za Rubanda, kuna ambao wapo wanapatikana kata za upande za Isenye, kuna ambao wapo katika kanda za Ngoreme, kuna wapo ambao wanapatikana kata za Ringwani, kuna ambao wapo wanapatikana katika upande wa Nyansurura na hapa mjini Mugumu. Kwa hiyo hebu ona sasa, kwa kupitia hili linatuunganisha wote, lakini pia tunabadilishana hata ndugu yangu, kwa mfano mimi hapa ni mwalimu, ndugu yangu kule vipi bwana, matokeo yako yamekaa hivi, ni mazuri sana, mnatumia nyenzo zipi? Kwa hiyo pia tunabadilishana uzoefu wa kazi.
Mchezo wa wavu ilikuwa ni kati ya TANESCO na watumishi halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Mchezo ulikuwa mzuri wenye ushindani mkubwa, watumishi wamejitahidi, lakini umeishia mchezo kwa ushindi wa TANESCO seti 4, seti 3 kwa seti 1. Kama trend itaendelea hivi, kwa kweli itasaidia sana.
Na ninayezungumza hapa ndiye mfungaji wa goli kwa upande wa watumishi ambao tulianza kupata goli, lakini baadaye timu yetu iliruhusu goli na kuondoka na mzani wa goli 1-1. Kwa kweli bonanza leo ni nzuri, hasa kwa maandalizi tunaelekea kwa ajili ya mashindano ya kitaifa ya serikali, watumishi wa serikali za mitaa kule jijini Tanga.
Ushindani ulikuwa mkubwa, ulikuwa mkubwa sana. Halmashauri ilikuja wamejipanga na sisi pia tumejipanga. Tumefuata maelekezo ya mwalimu. Tumepata sare ya goli 1-1.
Leo sisi tumepoteza mchezo kwa sababu hatukujiandaa kihivyo, ila na imani kwa wakati mwingine tukishiriki basi tutashinda, lakini kwa leo tumepoteza mchezo kwa sababu ya pia kikosi chetu hakijakamilika, ila na imani kwa muda mwingine tutashinda. Kama kuna uwezekano, na washauri viongozi na watu wanaohusika na michezo katika wilaya ya Serengeti basi wawe tayari kuweka mabonanza au kuweka chochote au michezo vyovyote watakavyokuwa wamepanga, ili iendelee kukuza na kunyanyua na kuweka hamasa ya michezo katika wilaya ya Serengeti.
Upande wa netball tumeweza kufunga magoli 12-7 ambao ilikuwa tunacheza timu ya TANESCO Serengeti. Lakini this time maandalizi yamekuwa ni mazuri, tumeweza kuperform, tumejitahidi sana katika kufanya mazoezi kila jioni, tumeona kuna mafanikio makubwa sana.
Tumecheza na timu ya halmashauri na tukapata ushindi wa seti 3-1. Kikubwa zaidi ni mazoezi, sababu TANESCO mara nyingi tu wanafanya mazoezi ya mpira wa volleyball na halmashauri inaonekana ndio kama wamejikusanya. Wamekuja tu hapo, walikuwa hawajafanya mazoezi, ila tushawashauri viongozi wao kuwa waje jumuike na sisi katika kiwanja hiki cha mazoezi kwa ajili ya mazoezi na wao wakuze kidogo mpira wa volleyball. Mwamko wa mpira wa volleyball hapa wilayani kidogo bado upo chini, japo wachezaji wengi wapo na wengi wamekimbilia sana kwenye mpira wa miguu. Sasa maoni yangu, ningependa vijana wajitokeze katika uwanja wa volleyball, sababu mipira tunayo, kiwanja kipo na udhamini wa kutosha pia upo. Wachezaji tu wanatakiwa wajitokeze ili tuanze kufanya mazoezi kuinua wilaya yetu ya Serengeti katika mpira wa volleyball.
Ushirikiano uendelee kuwepo ndani ya wilaya ya Serengeti, kwani michezo inahamasisha utamaduni, umoja na mshikamano, lakini pia urafiki ndani ya watumishi, lakini pia kusaidizana kwenye changamoto za hapa na pale.
Zaidi na sana nazotoka kwa wanamichezo wa Serengeti ni kwamba waendelee kufanya mazoezi kwa wingi sana, maana mazoezi kwa wingi ndio afya ya mpira wa miguu.